Imekuwa ni siku kubwa tena, mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, mjambo popote mlipo duniani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidi kuwa nanyi popote mlipo. Ni sauti ya nabii inaonguruma kutokea nyikani, Juma J Masuku. Kama tulivyokuambia siku ya jana, mpendwa mtazamaji, na siku ya leo tena kipindi cha maombezi kinaendelea katika kanisa la Omoneri, ambao siku ya jana watu walionekana kuwa wengi katika kanisa, na siku ya leo wameamua kuweka nje kipindi cha maombezi na mafundisho ya neno la Mungu na watu kuweza kufunguliwa katika maisha yao yanaendelea katika kanisa la Omoneri na mtumishi John Israel kutoka nchini Tanzania ndani ya mji wa Dar es Salaam. Pendwa mtazamaji, endelea kufata matangazo yetu, endelea kufata maombezi haya, na tumaini popote ulipo yanakubariki na yanakujenga pia, na wewe hapo ambao unakwenda kutizama utakwenda kupata ufungulivu kwa namna hii aidha namna nyingine. Endelea kufata matangazo yetu na tunasema tena karibu.
Ni mtumishi mdogo wa Mungu miongoni mwa watumishi wa Bwana, na lengo langu kubwa sana ni kwenda mbinguni. Hii ni lengo langu kabisa. Hata wakati wangu wa kubarikiwa, wakati wangu wa kubarikiwa, nilikiri maneno haya kwamba nampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Lengo langu ni kwenda mbinguni. Nataka siku moja na mimi niwaone mbinguni. Huwa namsumbua hata mke wangu siku zote, anasema siku moja nataka nikuone ukiwa mbinguni. Najua kwamba kila kitu cha dunia kitapita, majumba yatayeyuka, kila kitu tunachokiona kitayeyuka, kitaungua. Lazima uangalie uzima wako na uweka kwa nani. Siku moja tukutane mbinguni. Amen. Tunaendelea. Leo ni siku yetu ya Ijumaa, tukiwa hapa kwa siku ya tatu mfululizo, tukienda kudadavua neno la Mungu na kuzigundua zile siri 9 za maombi zilizo katika Biblia. Ni furaha yangu ya kwamba kila mmoja wetu atabadili mfumo wa kile ulichojifunza kuanza kutembea kama Biblia ilivyokuamuru. Nataka nikutie moyo ndugu yangu kwamba wokovu ni wa mtu binafsi. Ndio maana mkutano huu ni wa Mungu, tumeuanza na Mungu na tutaumaliza na Mungu. Lakini hapa katikati Bwana atafanya operation nzito. Wangapi wanaamini jambo hilo? Amen. Mkutano huu ni wa Mungu. Nilikutangazia mapema kwamba usiwe na wasiwasi. Mkutano huu ni wa Mungu. Tumeuanza na Mungu na tutaumaliza na Mungu. Shetani akubali asipokubali, tutaumaliza na Mungu.
Amen.
Lakini hapa katikati Bwana atafanya operation.
Amen.
Ndio maana siku ya mwisho uachie watu wakati wa kushuhudia.
Amen.
Nitaliomba hili kwa Baba Askofu Reverend, ataacha. Sijalala kabisa leo. Kabisa. Sijalala. Ndio maana hata sauti yangu sio nzuri. Tunapambana na hii kazi ambayo Bwana aliyotupa.
Amen.
Tusimame tusome Biblia. Kabisa sijalala. Tunapambana makubwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Twende. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 18, kitabu kisomwe.
Waefeso 6:18.
Yeah.
Tunasoma Waefeso 6 sura ya 18 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sala zote, na maombi, tukisali kila wakati,
kwa sala zote na maombi, tukisali kila wakati wowote, katika roho, tukikesha kwa jambo hilo, na kudumu
katika roho, mkikesha, kwa jambo hilo, na kudumu, katika kuwaombea watakatifu wote. Amen.
Amen. Weka mikono yako miwili mbele kama unataka kupokea kitu kwa Baba.
Sema, ee Mungu wangu, naja mbele zako jioni ya leo, nahitaji kubarikiwa na wewe, nahitaji kupokea kitu kwako, kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu wangu, naja mbele zako jioni ya leo, nahitaji kubarikiwa na wewe, nahitaji kupokea kitu kwako, Kwa jina la Yesu Kristo.
Nisimamishe imara, nifanye kuwa mwenyeji wa urithi katika ufalme wako, Kama baba zangu walishindwa, mimi nisishindwe.
Nisimamishe imara, nifanye kuwa mwenyeji wa urithi katika ufalme wako. Kama baba zangu walishindwa, Mimi nisishindwe.
Kama familia yangu ilishindwa, mimi nisishindwe.
Kama familia yangu ilishindwa, Mimi nisishindwe.
Nataka kuwa shujaa miongoni mwa mashujaa, kwa jina la Yesu.
Nataka kuwa shujaa miongoni mwa mashujaa, Kwa jina la Yesu.
Adui walio mbele washindwe, Adui walio nyuma washindwe, Walio kushoto washindwe, Walio kulia washindwe, Wakija juu washindwe, Wakitokea chini washindwe.
Adui walio mbele washindwe. Adui walio nyuma washindwe. Walio kushoto washindwe. Walio kulia washindwe. Wakija juu washindwe. Wakitokea chini Washindwe.
Mbele yangu ni jina la Yesu, nyuma yangu ni Roho Mtakatifu, na katikati yangu ni Baba anayemulika.
Mbele yangu ni jina la Yesu. Nyuma yangu ni Roho Mtakatifu. Kati yangu ni Baba anayemulika.
Asante Yesu, nitaanza nawe na nitamaliza nawe.
Asante Yesu. Nitaanza nawe na nitamaliza nawe.
Amen.
Amen.
Mpe mwenzako mkono, mwambie karibu shujaa nyumbani mwa Bwana.
Karibu shujaa nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Amen.
Kuna mtu leo, sio mmoja, kuna watu wanne usiku wa leo Bwana alileta ndoto isiyokuwa ya kawaida. Watu wanne usiku wa kuamkia leo Bwana alisema nao wana ujumbe. Saa 8 na dakika 19. Asante Bwana kunikumbusha. Saa 8 na dakika 19 nilikuwa macho, nikasimama katika zamu mpaka saa 10 na dakika 14. Kwa yale masaa Bwana akawa anazungumza nami na kuonyesha kwamba yako majumbe ya kiroho, ziko jumbe za Mungu ambazo ziko katika watoto wake kwenye kongamano hili. Na kwa sababu mkutano huu ama kongamano hili linachukua masaa, sitaki uende na zile jumbe bila kuzileta kwa kiongozi wa mkutano. Zipo ni 4. Amen. Mbona mnakuwa baridi? Nataka kuwaweka kwenye uwepo wa Mungu. Ninaongea na watu wa kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaamini ipo siku tutabadilisha mavazi yetu kuwa meupe wote.
Amen. Amen.
Tukiitwa kwa majina yetu, tukikutana na Bwana kwenye mkutano wa peponi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiende na zile jumbe, lazima tuzipokee. Twende sasa maandiko manne yanayoanzisha mafundisho yetu. Naam, Masomo. Tuko pamoja baba? Basi twende. Twende kabisa. Tuko pamoja. Leo nimefurahi sana. Nimefurahi, Mungu amenifurahi, tukacheka, tukaongea. Lakini usiku niko mtu mwingine. Na uwe na desturi za kuomba usiku sana. Wale wanavyoruka wewe unateka nyara.
Amen.
Wao wanavyoingia kwenye makaburi unasimama kwenye zamu.
Amen.
Mungu anataka kuona mashujaa, watu wenye uwezo wa kubomoa na kuangusha Dagoni na mashera zote. Wabembe, hali yetu ni maombi, hali yetu ni kusifu, sio kigeni. Mbembe ni kabila mbili duniani hapa hapa kwetu Kongo, ni Mbembe na Mluba, ndio watu walipokea roho ya maombi. Ukifika Kinshasa hakuna roho ya maombi, huko roho ya nyimbo. Roho ya maombi iko kwenye Mbembe na iko kwenye Mluba. Ukifika Uluba kuna sehemu moja wanaita Kaboto. Ni wewe haujaingia kule. Na pia naambia watu, yule yuko nakuja jina lake fulani, shida yake ni hivi, fika kule utaona.
Na kuwabembe ndivyo ilivyokuwa hapa kwetu. Tusipoteze mwelekeo wa maombi. Hivi tuko pamoja?
Ndio.
Ndio maana siwezi kuwa na mikutano hapa bila kuwa na maombi. Ingawaje kuna wakati UCRM huwa siombei kwa sababu ule mkutano mimi siumiliki. Ule unamilikiwa na viongozi. Lakini hapa nimeitwa kuifanya hivyo na niko huru sana kwa sababu kiongozi wangu ananipa kibali.
Amen.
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 Msinichoke. Nina kiu kabisa ya kuambia vitu vingi vya kiroho.
Amen.
Kwa sababu huyu baba ananipa kibali na baraza yake.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Twende maandiko manne inayoanzisha mafundisho yetu. Andiko la kwanza ni katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3, sura ya 2 mstari ule wa 22. Inasema ni rehema za Mungu sababu hatuangamii. Maombolezo
Sura.
Usifika pale ndugu yangu. Twende.
Maombolezo
sura ile ya 2 mstari wa 22, kitabu kisomo.
Sura ya 2 mstari wa 22. Tunasoma Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Amen.
Umeziita.
Uko pale kwa 3:22.
Nilikuwa kwa 2.
3:22.
Asante.
Ni huruma za Mungu. Kuko maneno pale.
Asante. Tunasoma.
Nini?
Ni huruma za Bwana.
Hapo ni huruma za Bwana Kama hatuangamii.
kwamba hatuangamii. Kwa kuwa rehema zake.
Kwa kuwa rehema zake Hazikomi.
hazikomi.
Kaa chini mtumishi wa Bwana. Ni rehema za Mungu kama hatuangamii. Utumishi wa Wakristo duniani ni ile inayosema na Waingereza impossible mission. Mission Impossible.
impossible.
Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe anatamka hadharani, anaambia mitume hivi, nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups.
mwitu.
Na loups ziko aina tatu tu. Kuko le loup du soir, le loup ravisseur et le loup cruel. Watatu. Sasa anasema nimewatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Wakristo hatuwezi kitu kwenye dunia hii, lakini Biblia inatupa kibali kwamba tumeyaweza yote, yote tumeyaweza yote katika yeye
atutiaye nguvu. Amen.
Lakini ilikuwa ni mission impossible, maana kondoo hana usemi mbele ya mbwa mwitu.
Ndio.
Msistajabie kama dunia ikituchukia, kama dunia ikituzingizia, kama dunia itakupaka mavi, kama dunia itakudharau. Wewe uko ni kondoo katikati ya mbwa mwitu, mbwa mwitu hawezi kukusifu wewe.
Amen.
Wewe unataka sehemu zote ukipita wakumwagie maua. Unataka sehemu zote waseme Israeli ni mwalimu, Israeli anaweza. Wewe kama ungali duniani huwezi kuzipata zile sifa. Tunasubiria kupata taji mbinguni. Lakini duniani ni kukanyagwa, duniani ni kudharaulika, duniani ni kusemwa, duniani ni kutukanwa. Usitegemee sifa za dunia. Ukitegemea sifa duniani uweze kufanya kazi ya Mungu. Mpe mwenzako mkono, mwambie ni rehema za Bwana kama tuangamie.
Ni rehema za Bwana kama tuangamie.
Joel, mwanangu, ni rehema za Bwana tu kama hatuangamie kabisa. Tunalala usiku, kuna watu wanaruka juu yetu, lakini Bwana anaachia kikosi cha majeshi ya Mungu kinafanya rondo pale juu ya nyumba zetu.
Amen.
Ni rehema za Mungu.
Amen.
Amen. Mwenzako ana macho ya kukuona usiku na mchana, wewe huna macho ya kumuona, lakini wewe unaishi. Sema ni rehema za Bwana kama tuangamie.
Ni rehema za Bwana kama tuangamie.
Nikirudisha lile andiko nyuma, naangalia kule tulikotokea. Tulitokea kwenye njia za ulevi, kwenye njia za uzinzi, lakini Mungu hakutaka tuzini na wanawake wenye virusi vya ukimwi, maana ni rehema zake kama tuangamie.
Amen.
Alijua siku moja tutafanyika kuwa vyombo vya heshima.
Amen.
Alijua siku moja tutaitangaza kweli.
Amen.
Wandugu, ni rehema za Mungu kama tuangamie.
Amen.
Marafiki zangu wa nje ninapoongea nao nasema niko nyumbani, wanasema uko wapi? Nasema niko nyumbani. Wapi Baraka? Sema pale Baraka kuna watu. Nasema sasa hivi ukiwaona utafikiria kukuwaka chochote. Kumbe kuna watu wenye rehema ya Mungu ilikuwa juu yao. Ndio maana wapo bado hai. Amen. Tumia fursa hii kuishi kwenye rehema za Mungu. Sifa kwa Bwana. Hilo ndio andiko la kwanza utakalotoka nalo kwenye mkutano, ujue kwamba kama niko naishi, kama naendelea kuwa, ni rehema za Mungu. Wako baadhi ya watu waligonjwa homa waliondoka. Wako wale waligonjwa kuharisha waliondoka. Wako wale wanaumwa pressure waliondoka. Wako wale waliumwa madonda tumbo waliondoka. Wako wale waliumwa kisukari wameondoka. Wako wale waliumwa wakaondoka. Lakini kwako wewe andiko limetimia kwamba ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii.
Amen.
Amen. Twende andiko la pili. Sasa ukisha kujua kama ni rehema za Mungu asiangamie, andiko ya pili nakwambia hivi. Twende Mhubiri 11:4. Usiangalie sana maneno, usisikie maneno ya watu, wala usiwajali watu kwa kumtumikia Mungu. Twende
Mhubiri 11:4 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
kitabu kisomwe. Twende na kitabu.
Mwenye kuuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu
Mwenye kuangalia upepo hawezi kupanda mbegu, na yule ambaye kuna kazi ya kuangalia mawingu hawezi kuvuna.
hatavuna. Amen.
Yaani kuna vitu viwili, upepo na mawingu.
Mawingu
Mwenye kutazamia kuangalia upepo, yule mtu hawezi kuvuna, na yule mwenye atenda hawezi kupanda, na yule mwenye ataangalia mawingu hawezi kuvuna.
hawezi kuvuna.
Atatudana maneno haya. Upepo ni maneno ya watu. Ukisikiliza, ukifuata maneno ya watu sana, huwezi kupanda mbegu, huwezi kutenda mema, huwezi kumfanyia Mungu kazi sababu unaangalia maneno ya watu.
Amen.
Kazi ya mwanadamu ni kumshusha mtu mwingine,